Hii ndiyo Ngamu. Sasa hapa wewe achana na mtu lekana lekanukana hadisi amuntu nicho kwa njia wakaliwendwigi haka wijuhuwane neisakulila kikokoko. Wewe hapa waelezea habari nini utawafanyia wanangamu. Sawa sawa. Nyanya mlemo cha moyo wangu uraye afongamu mwana ndi Antoni.
Ngamu oye! Ngamu oye! Yetu ya Wanangamu, wana Mwasauya na wana Singida Kaskazini kwa miaka 5 ijayo. Tujue tunaenda kufanya nini kwenye sanduku la kura siku ya tarehe 28 mwezi huu. CCM oye! Nasema hivi ndugu zangu, hasa vijana wenzangu, mnanisikia kwa makini? Seligo yanjire michezo na tigo kiyenga mipira na tigo yanjire michezana, lakini sanduku la kura sio sehemu ya kufanyia michezo, wala sio sehemu ya kujifunzia mazoezi, wala sio sehemu ya kufanyia mazoezi, sio sehemu ya kwenda kujifunzia maisha, sio sehemu ya kwenda kufanya majaribio ya maisha, wala sio sehemu ya kwenda kufanya majaribio ya maamuzi ya maisha yako kwa miaka 5 ijayo. Ni sehemu ya kwenda kufanya maamuzi sahihi kuhusu maisha yako kwa miaka 5 ijayo. CCM oye! Vijana wenzangu na wanangamu kwa ujumla, na kuombeni sana kwa heshima kubwa na unyenyekevu mwingi wa kutosha tu. Tarehe 28 twendeni tukaichague CCM. Twendeni tukapige kura ya maendeleo. Twendeni tukapige kura itakayoleta mabadiliko katika Ngamu na katika jimbo letu la Singida Kaskazini. Twendeni tukahakikishe tunafanya maamuzi kwa ajili ya kuhakikisha tunatembea katika yale aliyosema kaka yangu Elia hapa kwamba tunataka Ngamu iwe ni mamlaka ya mji mdogo. Tukahakikishe tunafanya maamuzi sahihi ili Ngamu hii ibadilike, ili kata yetu ya Mwasauya ibadilike. Irungwe naja kwa jaba mfumio soko inyo kioko kilemo mapanda gojenjia. Hamna barabara humu, kata yenu haina barabara. Ni ukitoka hapa ni ukilala wenda motelu ukhonye baka winjo umelia winjive mapanda maru bunjiambi. Yemunjo hogea hogea bana wagete mandara mugireta mwajaje ujanja gani wewe unao? Una ujanja gani wewe? Kwanza ngoja niwaulize swali moja la kizushi. CCM oye! Vijana mnanisikiliza? Nyie vijana kule nyuma mliokataa kusema Ngamu oye, mnanisikiliza? Nawaambia hivi, nye marajiri mukora nyauna. Timo rugia nyauna ndo unandea basi mmefuga paka nyie. Kuna mtu ana paka nyumbani kwake hapa? Si tumefuga paka? Huyu paka si tunampaka maziwa? Tena maungani lao merindiona. Tigo la mbukuna. Tigo la ninjo hana, tigo ndo mama ranjo hana. Tigo menjire la yono wakati ungina. Lungo nyawi nina twango nji endo makuja kubyo merana toni. Tigo rano antiona. Tigo rano anyango mahombona. Sasa nasema hivi, tarehe 28 raja mwendo gera ntio, raja mwendo chagwa ntio. Iyo nina ya dilo CCM sisi ya yentio. Raja mwendo gera akangi mukutuchia ijo kusumbua. Ijo lanko kuiru. Ijo na vifaranga viru ni kuilekene yende muwi. Alafu ngoja niwaambie hivi, Mtu wa nyongo vyako Ikulu kweli anafanana na mimi nyongo vyako. Uikwenda hiyo ndo mimi nakubali tu, nakubali kwamba nango vyako Ikulu, sawa? Lakini ngoja niwaambie sifa zangu ili mjue aina ya ufagiaji iliyokuwa na ufagia kule Ikulu. CCM oye! Mimi nimezaliwa kijiji cha Mrama pale Unyaruge, kata ya Mrama, Ilongombokia. Nasoma shule ya msingi Mrama darasa la kwanza mpaka la saba. Nimetoka pale nimeenda nikamaliza form 4 Mwenge Sekondari, shule tena shule yenye vichwa ndio ingia hapo Singida. Ndio inarugo wakati so. Na Mwenge Tumaini na angili Mwenge na Tumaini ndio shule za watoto wenye akili zao. Ndio nao. Nilisomea vavo. Na vavo nikaenda kusoma Dar es Salaam, shule inaitwa Alfaruku Seminari. Nilipotoka pale nikafaulu sana. Nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nikaenda kusomea masuala ya uongozi, siasa na uongozi. Nikafaulu sana. Nikaenda kusoma tena degree ya pili. Sasa mtu wa namna hiyo mjoko vyakwana. Mjoko vyakwana. Na hivyo vyeti vyote ninavyo, sio uongo. Kama mnavitaka naweza nikavileta hapa.
Sema baba.
CCM oye. Alafu Salimu na kusomea kina wewe Mwenge huyo. Mosono rugano na wacho ndaka winofa uko wande yo Mwenge. Na una akili ya nyama. Hongera sana brother. Uko vizuri. CCM oye. Nawaambia jambo lingine. Mimi mwaka 2006, 2007 nina na chuo kikuu hapo Dar es Salaam. Kini kijana mwenyeke, ruka ni mwenyeka mahayano ria choche ya cheno. Ya runa runana. Nimetoka chuo kikuu Dar es Salaam, nimekuja hapa nikawa katibu wa vijana wa wilaya kama dada yangu Zainabu alivyo leo. Yeye ndo alichukua kiti changu. Na nilipotoka hapa ndio nahoka sasa nenda kwa vyangu Ikulu naja na ngome vyangu sawa? Nina niko huko nikakumbuka huku nyumbani niliacha wazazi wangu masikini kweli kweli. Wanapigiga na maisha. Vinywa majina mirigo. Alafu wakijana wekifungula munjio tela naje vijo sivitari naje mwiro bekenda kifungua na tela munjia.
Sema baba.
Nikasema hii haiwezekani. Alafu wakati huo pia wadogo zangu walikuwa wanapata tabu kweli shuleni, nawe gihaba ngewe gisenta mwenyewe sasa darasa okisenta pana. Wadogo zangu ruwe ni mwiko madawati shuleni kwetu tunakaa kwenye madawati. Ehe. Nilipotoka hapa wakati nina ngozi yangu Ikulu. Sawa? Nina ngozi yangu Ikulu, hebu ngozi yangu Ikulu ni waaminikiana. Ni ndo warurena. Asanteni sana. Nanyi naomba mniinue ndugu zangu ili ndego vyangu Ikulu vija. Ni tina wayo yemba wa musiku, tina wayo yemba njou, tina wayo yemba ntiga, wala tina wayo ipakia mangane ilolaya. Ndio maana niliaminika nikawa nafagia Ikulu. Utawezaje kufagia Ikulu wewe kama ni mwizi wa mijusi? Wewe kama mwizi wa twiga zetu utawezaje kwenda kufagia Ikulu? Hata siku moja. CCM oye. Sasa mimi nilipokuwa huko Dar es Salaam sasa nangu vyako vya Ikulu tena nilekiena. Nikakumbuka kwamba huku nyumbani niliacha ndugu zangu wakiwa kwenye mateso ya umasikini. Nilahanga anyarulu ne awale. Vinanda anonku. Vikoreni magorofa. Vikoreni magari no maroruroru. Na vile waliambiane, jamani, mbona kule nyumbani ndugu zetu tumewacha masikini? Nyie huku mbona nyie mnaneemeka? Alafu ndio wao waliowasomesha kwa vibaba vya pombe, wengine wanawiruma kamba, wengine alikulanga naso babo waneti gilabeloho. Mbona jamani mmesahau mlikotoka? Nikamwambia turudishe fadhila. Nikafanikiwa kuanzisha umoja wa Wanasingida Kaskazini wote, wasomi, matajiri, wafanyabiashara walioko huko duniani, wakijali Ulaya mpaka leo lipo umoja tu. Huo umoja unaitwa Timu Irwana au Waendelee. Na kupitia huo umoja nikawaambia ndugu zangu, Kama sio leo basi kesho tukiwa kwenye makaburi ikikuja kuwa viboko. Twendeni tuhakikishe tunaondoa changamoto za elimu, changamoto za maji, changamoto za kwenye afya na mazingira. Na kupitia huo umoja tulifanikiwa kutengeneza madawati 1055. Tukaja tukaondoa changamoto ya madawati katika wilaya yetu, watoto wetu wakaacha kukaa chini. Mimi ndio nilioanzisha ule umoja, na mpaka leo hata shuleni kwenu hapa Ngamu kuna madawati yameandikwa waendelee. Haya madawati yametokana na mkono wangu mimi. Huyo ndio mtu aliyekuwa anafagia Ikulu. Hapa si kuna mtu anaitwa Haruna. Haruna ndiye alikuwa mratibu wa ule umoja unaitwa Waendelee. Na mpaka leo umoja ule una vikundi vya ujasiriamali, na mimi nataka hivyo vikundi nivilete hapa kwa sababu ni gune Abongamuzi mji mdogo. Mji mdogo si una wajasiriamali wengi. Hawa wanatakiwa wawezeshe kiuchumi mmoja, kila mtu mmoja mmoja sasa anatakiwa wawezeshe kiuchumi hapa. Nataka mje mwanzishe vikundi vya ujasiriamali vya watu 20 20 mpaka 25 ili tuje tuwapitishie fedha pale ili muachane na umasikini. Na hizo fedha zipo pale kwenye halmashauri, fedha zipo. Kuna 10% ambayo 4 ni ya vijana, 4 ni ya kina mama na 2 ni ya walemavu. Jumla ni 10%. Nataka tuichukue fedha ile ije hapa iwawezeshe wajasiriamali wa Ngamu hapa ili mjikomboe na umasikini. CCM oye!